Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Habari za siku nyingi, habari za mwaka mpya, mwaka 2026. Na karibu tena katika kipindi chetu hichi cha tunakuwa tuna share mambo mbalimbali katika mambo ya shikeli, na tuna share, hatufundishani, tuna share kwa sababu mimi mwenyewe bado naendelea kusoma, sijamaliza, elimu kubwa sana. Kwa hiyo leo tuangalie kitu kimoja kinaitwa, wanaita nadhru natqu, alafu itiswali, alafu infiswali. Ya, lakini niko sawa hapa. Sasa hii hapa nadhru ni uwezo wa shikeli kuweza kuona, wanaita kuona kwa shikeli. Alafu hii hapa natku ni kutamka, kuongea, kutamka. Alafu hii hapa itiswali ni kukutana, kukutana. Alafu infiswali kuachana, kuachana. Nafikiri sio vitu vigeni sana kwa watu wa shikeli, ni vitu ambavyo wanavizungumza mara kwa mara. Kuna kuona, kuna kutamka, kusema, alafu kuna kukutana, alafu kuna kuachana. Yaani shikeli inakuwa inafanya hivi vitu vinne. Kuona, wewe nifute kwanza hapa niandike kidogo vizuri. Kuona, kwa niandike hivi, nichukue shikeli, kwa nichukue shikeli hapa. Hii ni shikeli ya twarika hii. Hapa shikeli ya twarika. Sasa hii hapa huku juu kuona maana yake ni moto. Ni moto. Alafu hii ngazi ya pili hapa huwa ni upepo, ambapo hii hapa ndo kuongea sasa. Umeona? Hapa ni kuongea. Alafu hii hapa nambari tatu ni kukutana. Kukutana. Alafu hii ya mwisho kabisa kuachana. Kuachana. Hii hapa ni maji hapa. Hii hapa ni maji, alafu hapa ni udongo. Yaani tunakwenda kwa moto, alafu upepo, alafu tunakuja maji, alafu tunamalizia udongo. Yaani ndio watu tunaenda hivyo kwa shikeli. Tofauti na buruji. Buruji wanasema ni moto, udongo, upepo, alafu maji kwenye buruji. Kwenye shikeli zile ngazi zake huwa tunaanza na moto, upepo, maji, alafu udongo. Sasa ngoja tufafanue vizuri sasa hapa vizuri. Kwa mfano huyu ni mtu, sawa? Let's say huyu ni mtu. Let's say hii ni mikono hivi, let's say hivi. Huku sasa ndiyo moto sasa huku. Yaani kichwa hichi ndo huwa tunaangalia kichwa, ndo tunasema nini? Ndiyo kuona, yani kuona. Alafu kifua hapa, kifua hapa ndo kuongea. Tutaongea kwa nini inakuwa kwenye upande wa kifua kuongea na sio huku kwenye kichwa, kwenye kichwa chenyewe, kwa sababu mdomo uko kichwani hapa, lakini huku ngazi ya pili hapa ambayo ni kifua, shingo mpaka hapa inakuwa ni nini? Hii inakuwa ni kuongea, kuongea ambayo ni upepo, kuongea. Alafu kuanzia hapa kwenye tumbo hapa kuja mpaka Kiunoni hapa mpaka sehemu za siri hizi hapa hizi ndio maji ambayo nini kukutana, maji afu kukutana. Haya, alafu huku chini kabisa kabisa ndio tunamalizia kabisa huku, ndio fanyaje? Ehe, inakuwa ni kuachana, kuachana. Haya, kwa hiyo tuna ngazi ya kwanza kichwani huku, ya pili shingo, kifua, yaani shingo, mabega, kifua, vyote hapa. Tumbo na kiuno vinakwenda ngazi ya tatu, alafu ngazi ya mwisho ni kuanzia hapa miguuni hapa kushuka chini huku mpaka kwenye nyayo huku, ndio ziko hizo level tatu. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kuona, kuongea, kukutana na kuachana. Haya, iko hivi. Unajua katika shikeli, let's say tuchukulie mfano shikeli hii hapa, nachukulia tu mfano. Unapokuwa unasema kwamba hii shikeli pale hii hapa inaongea, maana yake huwa tunazungumzia shikeli ya ahayani. Kwa nini? Twende tukaone mfano. Ukiangalia huku juu huku tuisema kutazama. Tunaposema kutazama maana yake tunabadilisha huku. Kama ilikuwa iko imefungua, sisi tunafanyaje? Tunafunga. Kwa mfano, mimi hapa nikibadilisha tu hapa peke yake, huku kwingine kutabaki vivi. Mimi nabadilisha tu huku juu tu hapo, hapo juu tu. Nabadilisha tu hapa juu hapa, nabadilisha hapa. Huku chini patabaki vile vile, huku juu nabadilisha. Umeona? Ehe, maanake hii eneo hili hapa limebaki kama lilivyo. Mimi nimebadilisha tu kutoka kwenye nukta kuja kwenye hii maftuhi imekuwa masdus. Kwa hiyo hapa nikija nikizalisha hapa napata ni nukta 2 2 2 inakuja ahayani. Hii ahayani tunapokuwa tunasema kwamba kutazama, tunakuwa tunamaanisha ahayani. Kwa sababu ahayani ukiangalia jinsi ilivyo yenyewe imefungua kwenye kichwa tu basi. Huku kwenye upande wa kuongea imefunga, na kwenye upande wa kiuno hapa kwenye kukutana imefunga, na kwenye upande wa nini wa huku chini huku ambapo ni kuachana imefunga. Kwa hiyo yenyewe imebakisha tu kichwani pekee yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunamaanisha kuona, tunakuwa tunamaanisha nini? Tunamaanisha ahayani. Umeona? Chukua tu mfano hapo, ngoja nifute hapa. Chukulia kwa mfano I have this hii hapa. Hii hapa jitimai. Mimi nataka, je, huyu jitimai anamuona nani? Sawa? Sababu katika mambo ya shikeli hapo unapokuwa umepiga, lazima umepiga sehemu umekutana kwamba hata tafsiri hata uelewi. Kwa hiyo inabidi umuulize huyu, bana, umesema shikeli imesimama, mimi sielewi, kwani wewe unaona tatizo gani? Kwa hiyo yenyewe ndio inakwambia bana, mimi namuona huyu hapa. Ambapo huyu ambaye anaonekana na hiyo shikeli, ukimtafuta kwenye tahati utakutana kwenye nyumba kadhaa ambayo ndo makusudio haswa inakuwa inakuelekeza. Sasa huyu hapa tukibadilisha kwa juu tu hapo ni upande wa nini? Wa kuona. Maana yake huku hizi ngazi zingine zilizobakia hizi hapa zinabakia kama zilivyo. Kwa hiyo itakuwa ni nukta nukta mbili. Huku kule juu tunabadilisha na kuwa hivi. Maana yake huyu hapa anamuona huyu hapa. Sasa tukiwazalisha hao hapa hao wawili, maana yake huyu na huyu hapa kwanza itakuwa ni nukta, afu zilizobakia huku ni mbili mbili mbili. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku upate nini? Upate ahayani. Kwa hiyo unaposema kwamba tunapoongelea swala la kutazama, kuona, tunakuwa tunamaanisha kwamba eneo la kichwa la shikeli, kwa sababu shikeli inakuwa inasimama kama kiumbe. Sasa kichwani kule si ndo macho yapo ya kuona? Kwa sababu haya ni macho kwa maana ya maono. Yaani shikeli unauliza kwamba ina maono gani? Kwamba wewe unaona ile tatizo liko wapi. Kwa hiyo inakuonyesha bana, mimi namuona huyu hapa.
Sasa yule ambaye ameona ndio unaenda kumtafuta kwenye tahti, yuko katika mji gani? Kwa hiyo unaweza kukutana kama imeangukia mji wa 12, unakuja imemuona adui. Imetoka mji sijui wa ngapi, imemuona huyu. Imetoka hivi, imemuona huyu. Kwa hiyo inakuwa inaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyokuwa umepata shikeli yako, afu kaangalia inamuona nani. Ukija ukizalisha zile lazima uje upate nini? Upate ahayani. Kwa hiyo ikishapatikana hiyo ahayani, maana yake imeenda kufungua maono. Imeenda kufungua maono. Sasa wewe unajiuliza, okay, sasa imekufungulia maono ndo nini? Yaani baada ya kuwa imeshakwambia bana, wewe problem iko hapa na hapa na hapa. Lakini kuna njia nyingi watu wanazitumia katika mambo ya nini, ya kitiba na vitu kama hivyo. Umeona? Wanakuwa wanatumia. Mfano kama mtu mimi nikiamua labda lese ngoja nifute. Lese nimepiga shikali zangu nimekutana kwamba mji wa tatu labda wa jirani ipo hii hapa. Maana iko hii hapa. Maana huyu hapa ndo anakuwa jirani, si ndio? Anakuwa jirani. Haya. Huyo jirani anamuona nani? Anamuona huyu hapa, anamuona huyu hapa. Anamuona huyu hapa. Sasa akimuona huyu hapa, maana yake mimi nitamtumia huyu hapa. Huyu hapa ndo anakuwa kama dalali wangu. Huyu hapa ndo anamfanya huyu hapa aweze kuona. Sababu akimzalisha huyu hapa, tunakuja anapatikana hii hapa. Anakuwa anamfungua kwenye upande wa maono hapa. Kwa hiyo hapa, huyu hapa, sikili huyu hapa. Naweza nikamtumia mimi tusionane kabisa na huyu jamaa yangu. Kama nina jambo nimemfanyia la aibu, tunaweza tukafanya namna fulani hivi tusikutane kabisa. Yaani ikitokea tu anatoka mimi ndo naingia. Yaani hii mtakuwa mnatenganishwa ili mradi tu, yani msije mkaonana. Wewe si hutaki kuona. Hutaki akutupie jicho. Basi kama hutaki akutupie jicho basi mtakwepana, mtakuwa hadi mtakuwa mnapishana tu Kariakoo tu, hamuonani wala nini. Umeona? Alafu pia hii hapa, hii shikeli huku juu kwa sababu inahusika na macho na mambo mengi unaweza kufanya. Let's say nimempata mwizi. Nimepiga shikeli zangu, nimeenda katika mji wa saba ambao ni mwizi mwenyewe. Nimekutana labda shikeli, nachukulia tu mfano hii hapa. Naweza nikaamua nikamwadhibu tu asione. Yeye nampofua macho tu basi. Najua huyu hapa si hamna shida. Si saizi anaona basi ngoja huyu jamaa huyu hapa. Huyu hapa. Maana huyu hapa anamuona huyu hapa. Huyu hapa ndo anamwezesha kuona. Huyu ndo anamwezesha huyu hapa kuona au kutoona. Yaani mtu anaweza akawezeshwa kuona au akawezeshwa asione. Huyu hapa, huyu ambaye ni okula, huyu hapa ndo anafanya kazi zote. Umeona? Huyu mimi naweza nikaamua tu, huyu sitaki nionane naye basi. Au sitaki huyu aone, si ameniibia yeye basi mimi nataka tu huyu asione. Namtafuta huyu hapa basi, huyu. Kwa sababu huyu ukimzalisha na huyu hapa ndo anakuja anapatikana hii hapa ahayani ambayo inahusika, inafungua upande wa jicho tu basi. Upande wa kichwa wanaita. Kwa hiyo wanasema kwamba ile ngazi ya juu ya shikeli ile, wewe nifute kwanza. Ile ngazi ya juu ya shikeli hii huwa inawakilisha kichwa. Na katika kichwa kitu ambacho huwa wanakizingatia sana ni upande wa nini? Upande wa macho. Kwa sababu kuna masikio, Hapo hapo. Kwa hiyo pale, kwa sababu SHIKELI huwa inaulizwa itoe majibu kwa kuonyesha, yani inakuonyesha kwamba bana, mimi naona tatizo kwa huyo hapa, yani huyu ndio tatizo. Sasa wewe inabidi mtafute huyu jamaa aliyeonyeshwa yuko wapi. Akiingia mji wa sita, unajua he, huyu nani tena? Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaonyesha vitu vya namna hiyo. Haya, mimi naona niende ngazi ya pili, umeona? Kwa hiyo hii hapa huwa tunatumia kuangalia shida ambazo zimekuwa kidogo zatuletea matatizo katika ufahamu. Kwa hiyo unauliza, let's say unaangalia labda kikwazo cha mtu, kwa nini huku inaonekana kwamba mji wake wa ajira au kazi inaonekana SHIKELI hapa. Sasa hapa shida ni nini? Yaani unataka kujua kwamba huku inaonekana iko safi. Sasa je, kuna shida gani nyingine? Yani unataka kufahamu. Kwa hiyo inabidi uangalie, je, wewe unaona shida iko wapi? Yaani shida unayoiona wewe hapa kazini ni ipi? Kwa hiyo inakuwa hii hapa Nakiul Hadi. Ikishakuwa Nakiul Hadi, huyu hapa kamuona, huyu hapa ndo tatizo, Nakiul Hadi. Kwa hiyo Nakiul Hadi unamwangalia huko yuko wapi, yuko wapi? Kikuta yuko mji wa kwanza, unajua mji wa kwanza, mji wa kwanza si nafsi ya yeye ya muulizaji, manake tatizo limerudi kwake mwenyewe. Unajua kumbe huyu mzembe hataki kutafuta ajira, anasubiri ajira ndio imfuate yeye. Umeona? Kwa unajua kwa sababu tatizo litakuwa kwake yeye mwenyewe. Likienda hapa, unajua tatizo litakuwa hapa. Basi twende hatua nyingine. Hii ngazi ya pili sasa, let's say ya hapa hivi. Hii ngazi ya pili huwa ni kuongea, natko, kuongea wanaita natko. Natko. Sasa hii kuongea, wanasema kwamba ili mtu aweze kuongea, maana yake tunakuwa tunazungumzia mfumo wa nini? Mfumo wa upumuaji. Yaani kuanzia pale kwenye shingo pale kushuka mpaka kwenye chini ya kifua, kabla ya kufika kwenye tumbo, chini kidogo tu ya kifua ndio eneo la nini? Ngazi ya pili hiyo ambayo ni ya kuongea. Yaani mfumo wote wa upumuaji, hewa na vitu kama hivyo, umeona? Ndio vinakuwa vinahusika pale. Kwa hiyo nifute kidogo. Kwa mfano kama kuna mtu, let's say hii hapa, umeona? Let's say huyu ndo mtu sawa. Mfano hivi sawa. Sawa hivi. Sawa. Huyu ndo mtu. Ina maana sisi tukianzia hapa shingoni hapa mpaka maeneo kama haya hivi. Sasa hapa ndio kunakuwa huu mfumo wa upumuaji, huu mapafu yale nini. Hii hapa. Sehemu nyingine kuna vitabu vingine ambavyo vinasema hii hapa, kwa sababu ngazi ya pili huwa ni hewa, ndio maana ile SHIKELI ya hapa ya nani hii ya jitimai ambayo ni jauza, watu jauza si ni hewa. Kwa hiyo unakutana hii hapa ndio inahusika hapa katikati hapa, kwa wale ambao wanasomaga ile SHIKELI na viungo vyake, manake hii hapa inakuwa iko katika kifua. Yaani mfano ukitoka katika mji wa sita mtu huwa inamaanisha kwamba huyu ana tatizo la kifua au mapafu, Yaani mfumo ule mzima wa nini, wa upumuaji, umeona. Kwa hiyo ndio maana umehusishwa na nini, na kuongea, umeona. Ambayo huyu mwenzake ambaye ni atwaridi mwenzake huyu hapa anakuwa yuko nyuma huko, wanaita ni mgongo. Kwa hiyo unakutana mgongoni huko ndio iko hii hapa hii jamaa, afu mbele iko jitimai, kifua hapa mbele hapa, umeona.
Inakuwa inakaa jitimai. Alafu huku kwenye shingo huku ndo inakaa hii hapa hii. Hizi zote ni shikeli za hewa hizi. Kwenye shingo hapa inakaa hiyo hapa. Na mkiangalia hii hapa vizuri hapa, haswa ndo shikeli ambayo inahusika kule katika mfumo wa kuona. Tulikuwa tunafungua huku juu kichwani, alafu huku chini tunafunga. Ndio maana ikawa inakuja ile nini, inakuja ahyani kwenye upande wa kuona. Sasa mnaposhuka ngazi ya pili, ngoja nifute mara moja. Unashuka ngazi ya pili, unakutana huku juu kwenye kuona umefunga, unafungua kwenye upumuaji, alafu kwenye kukutana na kuachana unafunga. Kwa hiyo shikeli inakuwa ni hii hapa. Kumbuka kule mwanzo tulikuwa tuna hii hapa. Hii hapa. Sasa basi, manake sisi tukiwa tunazungumzia swala la kuongea, manake huwa tunamzungumzia huyu hapa, huyu shikeli huyu hapa, humra. Ndo anahusika na masuala ya uongeaji. Kwa mfano, nikichukua shikeli labda hii hapa, nikitaka kusema kwamba je, huyu hapa anaongea na shikeli gani? Yaani anaongelea shikeli gani? Huyu anaongelea shikeli gani? Manake huku juu tutaacha kama kawaida, ila hapo kwenye ngazi ya pili kwenye upande wa nini, wa kwenye kuongea ndio tutabadilisha hapo, tutaweka hivi alafu tutaweka hivi. Kwa hiyo ina maana huyu huwa anamuongelea huyu hapa. Ukija ukizalisha hizi hapa, inatokea hii kitu hichi hapa, inatokea hivi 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 hivi, ambayo huyu hapa ndo huyu hapa nilikuwa namsemea huyu. Umeona? Kwa sababu huyu kafungua kwenye kuongea hapa, kafunga huku kote huku huku amefunga. Ndio maana anakuwa anahusika na nini? Na uongeaji. Na ndio maana watu wenye nyota ya upepo huwa wanaongea sana. Umeona? Anaweza kukutana na mtu mwingine labda ni moto, anaongea sana, lakini tunapoongelea swala zima la kumshawishi mtu, watu wa upepo huwa wanaongoza. Watu wa upepo huwa wanaongoza, ni kwa kumshawishi mtu, yani atamuweka, piga maneno vizuri mpaka mtu anakubali. Umeona? Mimi nafuta zangu hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba tunaongelea masuala ya kuzungumza au kuongea, basi tunakuwa tunamaanisha hivi vitu. Ehe, na tunakuwa tunamaanisha hiyo shikeli hapo. Hii hapa. Kumbuka tuna ngazi nne. Hii hapa ni shikeli ya pili. Ya kwanza tuipata ni hapa kwenye upande wa kuona. Mimi nitazipanga zote, then mwisho wa siku nitakuja nikuonyeshe vizuri kwamba hizi zote zikikaa zinakuwa zinatengeneza nini. Haya, tunakuja tena kwenye nini? Kwenye ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu manake ngazi ya kwanza tunafunga, ngazi ya pili tunafunga, ngazi ya tatu tunafungua. Ehe. Huku mwisho ngazi ya huku miguuni tunafunga, na huku juu tunafunga, tunafunga, tunafungua hapa kiunoni na tumboni hapa. Sasa kwa nini hapa ukiangalia katika ule mfumo ule ambao tulikuwa tunautumia, wewe ngoja nikuchorie kidogo ili uweze kuelewa. Let's say huyu hapa ni nani? Ni mtu, sawa? Sawa. Let's say huyu ni mtu. Let's say hivi, sawa? Huyu ndo mtu. Sasa kwenye upande wa hapa, upande juu sana. Hapa tumboni hapa na kiuno, anga hizi hivi. Haya maeneo haya. Haya maeneo haya. Unajua haya maeneo haya ni maeneo ambayo yanahusika na za tumbo, sawa? Yanahusika na sehemu za siri na kiuno. Yanahusika na uume wa mwanaume au uke wa mwanamke. Umeona? Kwa sababu hizi ni sehemu za uzazi na ndio zinatumika kwenye yale mambo yetu. Ndio maana hii hapa ndio zinatumika kwenye masuala ya mapenzi.
Umeona, hisia za kimapenzi. Kwa hiyo hii nambari tatu, level ya tatu hii hapa ambayo ni ya maji, kwa ni kwa ajili ya mapenzi hii hapa, au kuvuta, au kukubalika. Kwa mfano hapa si huwa ni maji hapa kama nilivyoandika hapa. Shikeli za maji ndio huwa zinakaa. Kuna hii hapa twarika, alafu na hii hapa bayadha yenyewe iko hivi. Hii hapa twarika hii huwa inasimama kama dhakari ya mwanaume. Uume ule wa mwanaume ule. Kwa hiyo ule uume wa mwanaume ule pale unakuwepo katika anga hizi hapa. Kwa hiyo mtu hata kama akiwa hapa unamwangalia maradhi mji wa sita, ukikutana iko hii twarika, yaani ujue moja kwa moja huyo mtu ana shida ya nani hii. Kama ni mwanaume unamwambia ana tatizo la nguvu za kiume, kwa sababu hii ni zakari yenyewe. Na kama sio tatizo la nguvu za kiume atakuwa na UTI. Yaani lazima shida inakuwa ni maeneo haya ya kiuno, maeneo haya. Akikosa hiyo ana gono. Akikosa gono hapo, unajua atakuwa na nini? Ana tatizo labda la mbegu za uzazi zitakuwa zina shida. Yaani lazima iwepo hapo hapo. Ikija shikeli kama hii hapa, twarika hii hapa, hii ni uume kabisa moja kwa moja. Umeona? Alafu ikitokea hii sasa, hii bayadha ndio waga inapanda kwa juu kidogo, inakuwa kwenye upande wa nini, wa tumbo. Umeona? Alafu hapa kuna shikeli nyingine huwa inakaa hapa. Ngoja tufanye hivi. Kuna shikeli nyingine huwa inakaa hapa. Nifute hapa. Haya, shikeli nyingine hiyo hapa. Hii hapa. Ila sasa hii hapa shikeli unaona hii hapa imefungua nini? Chini huko. Hii hapa imefungua chini, manake imefungulia kwenye udongo. Lakini inakaa hapa kwa sababu gani? Hii hapa ni shikeli ambayo inawakilisha uke wa mwanamke. Unaona? Kwa wale ambao wanakutana wanasomaga zile shikeli za maungo, viungo vya binadamu na shikeli zake, hii shikeli watakuwa wanaijua inakaaga maeneo haya kwenye upande wa kiuno hapa, kama uke wa mwanamke. Uume wa mwanaume ni huu hapa, afu uke wa mwanamke unakuwa ni hapa. Hii shikeli hapa sio ya maji, lakini imewekwa, hii ni ya udongo, lakini imewekwa hapa kwa sababu nani, uke wa mwanamke si nani, si ni kama udongo. Yani udongo ni unakumbuka ile aya Mwenyezi Mungu amesema wanawake ni mashamba yenu. Shamba si ni sehemu ambayo ukipanda mbegu inaota. Sasa na huyu hapa sasa, hii nani ya mwanamke si ndio shamba? Na shamba si ni udongo? Ndio maana imewekwa hapa. Yaani maana yake ukipanda mbegu hapa kutoka kwenye hii hapa twarika hii inakuja kuota hapa. Umeona? Ndio maana zinakaa pamoja hapa, zikiwa zinaashiria kwamba bana hii moja ni hiki hapa na hii nyingine ni hiki hapa, na ile baadhi ikiwa inasimama kama kwenye upande wa tumbo. Lakini sasa yote na yote ukifanya yote, manake tunapokuwa tunaongelea hapa katika hii ngazi ya tatu, manake tunakuwa tunaongelea hii shikeli. Ngoja nifute hapa kidogo. Tunakuwa tunaongelea shikeli hii hapa. Hii hapa inakuwa imefungua kwenye upande wa nini? Upande wa kiuno na sehemu za siri hapo. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa tunaongelea mapenzi, sijui kuvuta mapenzi, tuna maana tunakuja kuvuta eneo hili hapa. Kisha kumvuta mtu mapenzi kwa kutumia shikeli, kwa kuangalia sijui hili hapa eti swali, huwa tunaangalia hii hapa, tutumie shikeli, tunataka kufungua hapa. Tuchukue tu mfano, let's say kuna ahyani hapa. Huyu hapa huwa anakutana na nani? Inabidi tubadilishe hii sehemu ya maji hiyo hapa. Kwa hiyo huko juu tutaacha kama ilivyo, afu hapa tunabadilisha hapa, afu tunaweka hivi. Ukija ukizalisha hapo napata ni 2 2 1 2 ambayo inarudi hapa. Umeona?
Itakuwa ni hii hapa ambayo imefungua nini upande wa hii sehemu za siri. Umeona? Upande huo wa kiuno, sio sehemu za siri, upande wa kiuno na hayo maeneo yake, ambapo hapo ndo sehemu ambayo mwanaume anaitumia kwa ajili ya kukutana na mwanamke. Sasa ndio maana hapo huwa wanapenda wakitaka mtu kuvuta mapenzi, tunakuja kubadilisha hapa. Umeona? Kwa mfano huyu hapa, kumpata huyu hapa kimahaba, maana yake tutamtumia huyu hapa. Maana huyu yani huyu hapa ndio anapendwa na huyu hapa. Kwa hiyo tukamtumia huyu hapa kuja kufikia lengo hili la hapa. Kwa hiyo tutamtumia huyu hapa kumvuta huyu hapa ili tufikie lengo la kufungua eneo hili hapa, kwa sababu mara nyingi mivuto kama hii hapa ndio huwa inatumikaga hasa katika upande wa nini, wa itiswali. Umeona? Tunafungua hilo eneo hilo tu basi. Kwa hiyo ili shikeli inakutana ni kama mtu mzima kabisa yani. Kwa hiyo kichwani anakuwa anafikiri, anaona, anatafakari, umeona, anasikia. Ukija sehemu ya pili anapumua, anaongea, umeona. Alafu sehemu inayofuata ndio hiyo maji, ambapo tumboni anatunzia maji. Ukinywa maji anashikia hapa, anahifadhi maji na zile system zote za uzazi, umeona. Kwa mfano kama ni upande wa wanawake, akija ambapo ana shida kama ukikutana kwenye mji wake wa nani hii wa maradhi, iko shikeli hii hapa. Hii hapa, si unajua huu ni uke huu wa mwanamke huu. Umeona? Kwa hiyo unajua eza anazisha, unaweza kukutana period haziendi sawa. Unaweza kukuta kwamba labda ana UTI, umeona? Unaweza kukutana kwamba ana shida ya nini? Ya uzazi, umeona? Yaani vitu vyote ambavyo vinahusika katika maeneo yale ndo inakuwa inafahamisha. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inakuonyesha tu sehemu za siri. Kwa hiyo wewe ndio utajua kwamba kuna vitu gani ambavyo mtu anaweza kaugua. Kwa hiyo magonjwa kama watu wamezoea kwamba inkisi lazima kuwe labda kuna matatizo sijui ya uchawi sijui nini nini. Hapana, yaani kuna vitu vingine sio uchawi, ni magonjwa tu ya hospitali. Lakini sasa shikeli ndio inakuwa inakwambia bana, huyu ana tatizo huko sehemu ya huko, yani ana UTI huyu. Huyu ana tatizo hedhi haitulii, huyu ana matatizo ya uzazi, ana PID huyu. Huyu alitoa mimba, kwa hiyo ana problem inamsumbua. Sasa hivi utavijuaje kama kila kitu itakuwa ni majini, sio kila kitu ni umerogwa? Umeona? Vitu vingine vinakuwa vinaelezwa tu waziwazi. Umeona? Haya, twende ngazi ya mwisho kabisa ile ambayo ni ya infiswali. Infiswali ambayo infiswali ni ngazi ya mwisho ambayo ya nini? Ya udongo. Udongo. Kwenye udongo kule ndo inakuwa miguu kama nilivyosema. Yaani kwa ni sehemu ya nini? Ya miguu sasa, yani kule sasa miguu, yani miguu, umeona? Sasa hapa katika upande wa miguu hapa ndo hii inakuwa ni udongo, hii ni udongo. Alafu hii hapa wanaita ni upande wa nini? Infiswali, maana yake ni kuachana. Wanaachana vipi? Kwa sababu miguu ndio ina uwezo wa kufanyaje? Ya kutembea kwenda mbali, ikakaa mbali na mtu. Au wanasema kwamba ile kuachana sio kuachana tu peke yake, yani ni kutengana, kukaa mbali na mtu, kununiana, kufarakana. Umeona? Inakuwa inamaanisha hivyo. Maanake ukisema kwamba tu kutengana hivi hivi inakuwa kama iko yani haijapanuka sana kimaelezo. Lakini hii hapa ndio inatumika kwa ajili ya kuachanisha, kugombanisha, Kusafirisha mtu aende mbali, si anatumia miguu. Umeona? Kwa hiyo hii hapa badala ya kuweka shikeli za kwa mfano mguu wa kulia huu hapa kuna hii hapa shikeli hapa, alafu mguu wa kushoto kuna hii hapa shikeli. Hizi sio shikeli za nani, sio shikeli za udongo. Hii hapa ni kwa ajili ya, inaitwa shikeli ya kuanza safari, alafu hii hapa ni mwisho wa safari. Yani si huku chini ndo kwa miguu ndo inayotembea, ndo inayotembea. Kwa hiyo safari inaanzia hapa. Huyu hapa huwa ni mwanzo wa safari, au wanaita kwa Kiingereza wanaita head of the dragon, yani ni kichwa cha nani, cha nyoka. Alafu hii hapa inahesabika kwamba ni mkia wa nyoka, yani tail of the dragon. Kwa hiyo mkia huwa ni mwisho, alafu kichwa huwa ni mwanzo. Na kwa kawaida ikitokea mara nyingi hii hapa huwa ni mwanzo mpya. Umeona, katika tu nani utabiri tu wa kawaida tu ambao huwa mtu anafanya, inakuwa ni mwanzo mpya. Alafu hii hapa ni mwisho. Yaani ni sawa sana kama vile chukulia mfano gari. Gari ukishaliwasha tu ile likianza kutembea ndo hii hapa. Yaani ile unapoanza safari ndo hii hapa. Ikifika sehemu mafuta yameisha ndo inakuwa hii hapa. Maana yake gari si haitembei tena. Yaani maana mambo yote ambayo yanakuwa ni ya kukuvusha wewe katika maisha yako, yani kutoka hatua moja kwenda nyingine, yanakuwa yamekoma. Yaani mtu akitumia hii hapa anakuwa amekustopisha. Yaani nakustopisha maana yake au yani hela unapata, riziki unapata, lakini haitaongezeka, yani haizidi wala haikupunguzia, yani inabaki vile vile, ila tu yeye ametarget kwamba hakuna chochote kitakachoongezeka. Umeona? Kwa hiyo unaweza mtu ukawa hata umeshafungwa, yani umefungwa, yani hakuna kinachoingia, hakuna kinachoongezeka. Unachokipata kinachoingia ni kile kile ambacho unakipataga siku zote, ila hakiongezeki, yani kiko pale pale. Ndio hii hapa. Lakini akija huyu hapa, maana yake ni mwanzo mpya, yani gari ndio imeanza kuwaka sasa. Yani huyu ndo anakuwashia taa ya kijani kwamba sasa fanyaje, safari imeanza ya mafanikio. Alafu huyu hapa anakuwashia taa nyekundu kwamba bana simama, yani kama kwenye mataa pale anakuambia simama. Kwa hiyo hizi nani hii ndio zinakuwa zinasimama katika miguu pale, katika miguu hiyo miwili. Umeona? Sasa katika hii nani ya mwisho ambayo ni infiswali, ndio inatumika kwa ajili ya kutenganisha, yani inakusudia utengano, kuchukiana, kufarakisha, kutawanyisha, umeona? Kupeleka mtu mbali, kumfanya mtu yani asiwe karibu na mtu fulani, yani akae mbali, yani inakuwa hivyo yani, umeona? Inakuwa inamaanisha mambo haya ya kusafirisha mtu, si kufanyaje, na kutenganisha, yani vitu kama vya namna hiyo ndio inakuwa nini infiswali. Kwa huyu anaachana na nani, unaangalia mtu wa kumwachanisha ni nani, ni fulani. Kwa mfano kama ni say tuna Ahyani, huyu Ahyani anaachana na nani? Huku tunaenda sawa vile vile kama kawaida, ila tunakuja kubadilisha huku chini huku. Kwa tukija kubadilisha huko chini inakuwa hivi.
Ndio tunakuja kubadilisha hapa. Kwa hiyo huyu hapa ndio anamtenganisha huyu hapa. Huyu hapa ndio anamtenganisha huyu. Kwa hiyo ukija ukijumlisha hapa hizi hapa mbili, unaweza kupata ni mbili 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 hapa. Si umeona imefungua upande wa chini huko kwenye miguu. Ehe, imefunga juu, imefunga kwenye moto, imefunga kwenye upepo, imefunga kwenye maji, imekuja kufungua kwenye nini? Kwenye miguu huko. Kwa hiyo huyu hapa naweza kumfunga au kumfungua mtu. Akimkuta na huyu mtu, yani akimkuta huyu mtu yuko kwenye mahusiano, anamtenganisha huyu hapa. Akimkutana kwamba ana mahusiano, anaweza akamrudisha. Yani akikutana kwamba tayari huyu mtu ameshatenganishwa, anaweza akamrudisha. Umeona? Yani huyu peke yake. Usifikiri kwamba ati anatenganisha tu peke yake. Na kurudisha pia anarudisha. Umeona? Yaani kule kwenye kukutanishwa pia unaweza ukaachanishwa tena huko huko kwenye hapo hapo kwenye nani, kwenye maji hapo. Kwa hiyo huyu hapa ndo anakuwa anafanya kazi hiyo. Yaani anakuwa kapewa mamlaka ya kumfanya huyu hapa abaki peke yake. Yaani anakuwa anamtenganisha, anafanya vitu anavyotaka. Umeona huyu hapa. Kwa hiyo ndio inakuwa imekaa kwa design hiyo. Sasa hem tuangalie sasa vizuri. Kwenye kule juu kwenye kuona tulipata hii hapa. Alafu tukaja ngazi ya pili ilikuwa ni kuongea, ikaja hii hapa. Manake ikawa imefungua kwenye upande wa kuongea hapo. Ya tatu kukutana, ikawa imekutanisha kwenye upande wa maji. Sorry. Kwenye maji hapa hivi. Alafu ya mwisho ambayo ni kuachanisha, ikaenda kufungua mwisho kabisa kwenye udongo. Simeziona sasa hizo hapa. Ehe. Sasa hizi ndio shikeli ambazo huyu hapa anahusika na kuona, huyu anahusika na kuongea, alafu huyu anahusika na kukutanisha, alafu anahusika na kuachanisha. Kwa hivyo vyote utakapokuwa amefanya, mwisho wa siku huyu hapa ndo anakuwa anatafutwa. Yaani haya inakuwa ni matokeo. Huyu haya ni matokeo ya kuona, matokeo ya kuongea, matokeo ya kukutanishwa, afu hapa matokeo ya kutenganishwa. Umeona? Sasa ukizalisha hizo skeli zote kwa pamoja hizo, yani ukizalisha, tuanze na hizi mbili mbili, hizi za mbili za kwanza hizi inakuwa ni nukta nukta hivi. Alafu na hizi mbili za pili mbili mbili nukta nukta ni mbili mbili nukta nukta. Ukija ukizalisha na hizi hapa inakuja twarika. Umeona twarika? Twarika maana yake kafungua kila mahali. Umeona? Ehe, maana yake sisi tumezijumlisha zote, maana yake umejumlisha kwenye kuona, imefungua kwenye kuona. Umejumlisha kwenye upande wa kuzungumza, imefungua kwenye kuzungumza. Kwenye kukutanisha imefungua kwenye kukutanisha, alafu kwenye kuachanisha imefungua. Kwa hiyo inakutana, imerudi twarika hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri umepatapata kidogo. Kama ulikuwa labda hauna ufahamu sana kuhusu nani hii shikeli zinavyokuwa zinaona, zinazungumza, zinakutana na kuachana. Kwa hiyo unaweza kama umepatapata kidogo. Ila katika upande wa kuzungumza huwa mara nyingi unaangalia shikeli inayomzungumzia ni nani, umeona? Anamzungumzia nani? Kwa hiyo unakuwa unaangalia hivyo. Kama utakuwa kuna kitu nimesahau au nani, unaweza kunikumbusha kwenye comment, lakini imani nimepitia pitia sehemu zote. Na hii mfumo huu upo katika ile miji ya shikeli kama ilivyokuwa imepangwa. Mji wa kwanza unakuwa ni kuona, mji wa pili kuzungumza, mji wa tatu kukutana, na mji wa nne kuachana.
Mji wa tano hivyo hivyo inaanza kuona kama jinsi ilivyo upepo, ilivyo moto, upepo, alafu inakuja maji, inakuja udongo. Basi hivyo hivyo mfumo wako unafanya, na hivyo hivyo ndo miji inavyokuwa inapangana katika SHIKELI vile. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.